Mohamed Bajaber. Moja ya kitu ambacho kinawaangusha pia Simba katika kipindi hichi ni kukosa wachezaji ambao tayari wao wameamua kujituma, yani wako tayari kujituma. Mchezaji kama Mohamed Bajaber ukimwangalia the way anavyocheza uwanjani, unaona kabisa huyu ni mchezaji ambaye anataka kujitoa katika hii timu, anataka kuprove kwamba yeye hajasajiliwa bure, lakini shida inakuja ni moja tu, majeraha yanamsumbua Mohamed Bajaber. Na hichi ni kitu ambacho Simba inabidi wawe nacho makini sana, na pia ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe Mohamed Bajaber nahisi hakipendi wala hamna kitu ambacho kinamfurahisha kwa yeye kuwa katika hii situation, lakini tunaona kwamba majeraha yamekuwa ni moja ya kitu ambacho kinamwangusha big time. Jana aliweza kuanza katika first 11 ya Simba Sports Club, lakini tuliweza kuona dakika 10 tu zilitosha kwa yeye kushindwa kuendelea na mchezo, na hiyo yote ni kwa sababu ya majeraha ambayo yanamkuta Mohamed Bajaber. So hichi ni kitu ambacho sijui sasa ni uongozi wa Simba au ni kitu gani ambacho kinabidi kifanyike pale, maana kama ni tatizo ambalo linahitaji surgery basi inabidi Mohamed Bajaber afanyiwe surgery. Ukiangalia sasa hivi Simba wachezaji wake wengi wamekuwa wajitumi, na hata wale wachezaji ambao wanajituma wachache nao kuna vitu vinawasumbua. Mfano Mohamed Bajaber, unaona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa amekuja kwa ajili ya kuprove kitu, kuongeza kitu ndani ya Simba Sports Club, lakini anajikuta kwamba kutokana na majeraha ambayo yanamkuta anashindwa kuonyesha kiwango chake, na hii inazidi kumfanya aendelee kuwa doro siku baada ya siku, aendelee kuwa down siku baada ya siku. Yeah. So mimi naamini Mohamed Bajaber hata yeye mwenyewe ni kitu ambacho kinamuumiza sana kwa yeye kutoa mchango mzuri katika timu yake. Alikuja na expectation ya kwamba anataka kuonyesha kitu ndani ya timu yake, lakini mpaka sasa tunavyoweza kuongea bado hajaweza kuonyesha kile kitu kikubwa ambacho anaweza akakiprovide katika timu yake husika. So Simba inabidi imfanyie Mohamed Bajaber, impatie huduma bora ya matibabu ili aweze kurudi sawa na aweze kuchangia katika timu yake. Ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana ambao kwa sasa unaweza ukawaona kwa sasa wanajitoa ndani ya Simba Sports Club, ukiangalia na wachezaji wengine ambao wako fit lakini hawajitumi ndani ya timu hiyo. So nini maoni yako hapo? Tuandikie kwenye comments. Mohamed Bajaber aachwe katika dirisha hili dogo au Simba waendelee naye hapo mbele ambako atakuwa sawa na kuweza kuweka mchango wake katika timu hiyo. So until next time, this is Bar Sports. Bye.